Kwa majina naitwa Mhandisi Cassian Witike, meneja wa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira wilaya ya Karagwe. Kwanza nishukuru sana uwepo wenu waandishi wa habari. Leo hii sisi ni kikao cha mwaka cha vyombo vya watoa huduma ya maji ngazi ya jamii. Vyombo hivi ndio vyombo viko kisheria kwa ajili ya usimamizi wa utoaji wa huduma ya maji kwenye skimu zetu nchini. Na vyombo hivi vinatambuliwa kwa mujibu wa sheria. Sheria iliyoanzisha RUWASA, sheria namba 5 ya mwaka 2019. Na sheria hiyo hiyo ndiyo sheria iliyovianzisha vyombo hivi. Kwa hiyo vyombo hivi viko kwa mujibu wa sheria na ndivyo vyenye jukumu kisheria ya usimamizi na utoaji wa huduma ya maji vijijini. Vinafanya hii kazi kwa niaba ya wananchi wote. Sasa RUWASA na serikali kwa ujumla yenyewe ina jukumu la ujenzi wa miradi ya maji. RUWASA ikishajenga kupitia serikali inawakabidhi wananchi. Wananchi huwezi kukabidhi kijiji kizima. Sasa vinakabidhiwa vyombo hivi kwa niaba ya wananchi ili viwe na jukumu la kila siku la usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Sasa leo hii sisi kwenye mkutano huu wa mwaka tumewaita kwa madhumuni yafuatayo. Moja, kuangalia utendaji wao wa kazi wa mwaka mzima kwenye masuala ya uendeshaji, kwenye masuala ya matengenezo, kwenye masuala ya ukusanyaji wa fedha ambazo zinatokana na huduma ya maji vijijini. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili ni kuwaonyesha wapi kuna changamoto. Sisi kama RUWASA ndio tuna dhamana ya kusimamia huduma ya maji. Sasa sisi katika shughuli zetu za kila siku tunakwenda kule vijijini na tunaona changamoto zilizopo kupitia wawakilishi wa waheshimiwa madiwani, kupitia viongozi wetu wa chama, kupitia viongozi mbalimbali ambao wanafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Hawa wanaleta changamoto kama tunavyoziona sisi. Sasa tunapowaita hawa, tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha tunakaa pamoja na kuona zile changamoto. Watumiaji maji sisi tunawaahidi tu kwamba huduma ya maji itakuwa endelevu tukishalinda vyanzo vya maji kwa kushirikiana na wao watumiaji wa maji, kwa sababu lazima pia nao washiriki kutoa taarifa kama kuna uvamizi wa vyanzo vya maji. Lakini pia tunasema sisi katika usimamizi wa huduma tutahakikisha mwananchi mwenye miundombinu ya maji anapata maji. Kama kuna changamoto zozote za miundombinu tunafanya marekebisho, tunafanya maboresho, na wale wapya ambao hawana maunganisho tunafanya house connection au tuna extend kwenda kwenye vitongoji ambavyo vipo. Na ndiyo mikakati yetu kama RUWASA kwenye wilaya. Tushasema tuna miundombinu ambayo imeshajengwa, tuna miundombinu inayojengwa. Sasa katika ile ambayo huduma inatolewa, tunachokifanya ni kufanya extension ili iwafikie watu wengi zaidi. Mimi naomba tu nichukue nafasi hii kwanza kwa viongozi wetu wote wa chama na serikali. Umesema madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenyekiti wa vijiji, wote hao ni serikali. Sasa lazima washiriki katika usimamizi wa rasilimali za maji, usimamizi wa miradi ya maji na ulinzi wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nawaomba kupitia media hii kwamba tunaomba ushirikiano wao wa dhati, watoe elimu kule kwa wananchi kwenye vijiji, kwenye vitongoji, ili tuhakikishe tunalinda vyanzo vya maji. Hatuwezi kufurahi kwamba hili liwe zoezi la mkuu wa wilaya peke yake. Hapana, tunataka liwe zoezi la watu wote, ili Karagwe vyanzo vya maji viwe sustainable kwa miradi yetu yote tunayoijenga. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji, balozi, mheshimiwa diwani, mkurugenzi na vyombo vingine vyote vya serikali tushirikiane ili tuhakikishe kwamba tunalinda rasilimali za maji.
Kwa majina naitwa Abeli Asimwe Kiza, ni mwenyekiti wa chombo cha utoaji huduma ya maji NCBUSO Muungano kilichoko maeneo ya Bushangaro kwenye wilaya ya Karagwe. Kwa ujumla hata katika taarifa yetu swala la pikipiki lilikuwemo na ni kilio cha muda mrefu, kwa sababu tunatoa huduma kwenye vijiji 9. Mkitaka nitaje Akishaka, Nyakaiga, Kakurejo, Kibondo, Kayungu, Nyabweziga, Chabohora, Nyabweziga na Chabalisa. Kwa hiyo ni zaidi ya kilomita 30 ule umbali kutoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto kwa mhasibu anayekusanya fedha mwenye kitabu cha serikali kutembea kwa pikipiki au kodi au kwa miguu au kwa baiskeli. Hali ya utunzaji wa vyanzo vya maji haijawa mbaya sana kwa sababu huwa tuna waheshimiwa madiwani. Utunzaji wa vyanzo vya maji wametusaidia sana. Wamehimiza serikali, sio kwamba ni 100%. Kuna baadhi vimevamiwa, lakini kwa asilimia kama 60-70 vyanzo viko salama. Kwa sababu inaitwa Wakala wa Maji wa Usafi na Mazingira, Wakala wa Maji Vijijini na Usafi wa Mazingira, ni jukumu letu kutunza vyanzo vya maji. Kubwa tunafanya mikutano ya hadhara, kwa sababu hatuwezi kuwapata watu wengi kwa wakati mmoja, tofauti na mikutano ya hadhara.
Kwenye bodi walipanga namna ile ratiba ya kwenda kijiji hadi kijiji kutoa hiyo elimu.
Mimi kwa jina naitwa Pelagia Kabuto Nokawa kutoka kata ya Kanoni, kijiji cha Lwambezi. Kwa kweli vyanzo vya maji kwenye kata yetu hali ni mbaya kwa ujumla, kwa sababu jamii ile iliyozunguka pale kwenye vyanzo, unapowaambia kwamba hiki ni chanzo cha maji, kwa hiyo vipimo vilivyopimwa kwa ajili ya chanzo cha maji mvizingatie, hawakubali. Na sisi tunapo ingilia kati ni kwamba wanasemea kwamba tuna vielele, kwamba ni kwa sababu hatuna maeneo kwenye vyanzo vya maji. Kwa hiyo mtu unapompa semina, hata mimi na unaona nilikuwa na shamba pale, lakini nililiachia kwa ajili ya maji, kwa sababu maji ni uhai wa binadamu. Basi wao wanakuchukulia vibaya kwenye jamii. Kwa kweli mimi nilikuwa naiomba serikali iweze kutuunga mkono ili tuweze kudhibiti hawa watu wanaoharibu vyanzo vya maji.